Kitivo cha ufahamu, kitivo cha uelewa. Kitivo ni elimu, kitivo ni ujuzi, ni mahali pa maarifa, ni mahali pa ujuzi, ni mahali pa ujuzi. The faculty of consciousness. Utambuzi wote, ufahamu wa kujielewa hiki ama kile, hapo ndio kitivo, ndio chungu chenyewe. Sawa? Mind. Sasa hiki chungu hiki kikitikiswa hiki, kikiwa shocked, tatizo. Jamani, mpo lakini I want you to understand me very well. Kikitikiswa kwa jambo fulani, kikakosa kuwa understandable. Hello, hii kichwa ni mbovu, uharibifu ni mkubwa. Kila kitu ili ufanye vizuri unatakiwa ukielewe katika usahihi wake. Sawa? Ili ukifanye katika ubora na ufanisi unaotakiwa, ni lazima ukielewe hicho kitu vizuri. Tusipoelewa wokovu vizuri, that's why tunafanya fanya ovyo ovyo tu. Tusipofahamu gharama ya wokovu, utapuuzia na kudharau wokovu. Simple. Ukijua gharama ya wokovu na umuhimu wa wokovu, hey, hakuna mchezo pale. Hello? Hakuna mzaha hapo. Tuko hafu hafu sana. Hii vitu vimeharibika, vinaelewa nusu nusu, havielewi, kwa vimekaa hapo katikati. Tatizo. Sema katika jina la Yesu, nataka kukaa vizuri sasa kichwani kwangu. So tunapanga kichwa hapa, tunapanga kichwa, tunafanya maintenance, mafundisho yanafanya maintenance, yanakurudisha kwenye system. Tuko garage, tunaundwa, tunafanywa reformations here now. Tuna reform taarifa nzuri za Mungu zikae kwenye ufahamu kwa sawa katika mambo kadha wa kadha kwenye maisha.